Yaani ukikaa huku unakuwa juu, ukienda unaenda
Sasa imeisha.
Imeisha, ni kukoroga. Next week nafaa tukuwa tunapanga kukoroga.
Mm.
Columns. Watu wanakaa nyuma, wengine wana force mbele. Yaani ukikuwa nyuma unakuwa able kuona in front. Yeah.
Kujenga mahali kama hapa. Wacha tushirikiane tuone.
Itakuwa
It will be good to stand here one day when we are opening it.
yeah.
And that will happen. That one will happen very soon.
Asante.
Thank you very much.
Tunakushukuru Mwenyezi wetu Mungu. Sande kwa rafiki kutembelea nyumba hii.
Rodgers Bwosi nikiwa mfadhili wa Bwosi Foundation. Kwa hakika tumefurahia sana kufika hapa na kuona maendeleo ambayo ADC Church inafanya chini ya uongozi wa Archbishop Chibuga. Na ukiangalia katika hii center kuna mambo mengi yanaendelea. Unaweza kuona kama kuna dispensary, kuna shule ziko hapa, na hii facility yenye inatengenezwa ni nzuri kulingana na mtindo ambao unaendelea kuwa na mahali watu wanaweza kukutana wengi, makanisa inaweza kukutana wengi, kwa vile unajua ADC ni kanisa iko katika East Africa na wana mikutano mingi, na hiyo itasaidia sana kupanua kanisa na kusaidia katika utaratibu wa kumanage affairs za kanisa.
Hii inajengwa ni ADC Mission Cathedral kwa sababu tujenge hii, ile nyumba tunatumikia imekuwa ndogo, haiwezi kutosha viongozi ama washiriki ambao tunao kwa sasa. Ndio sababu tumepanua tupate hii ADC Cathedral, ina uwezo wa kukalisha watu 5,000. Therefore, upanuzi huu utatugharimu shilingi milioni 85 pesa zetu za Kenya, na ndio sababu tunatembea kuongea na marafiki na wadhamini wale ambao wanaweza kusimama na kujenga nyumba hii ya Mungu, tuweze kusaidiana ikamilike kwa muda mfupi na haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo washiriki wa hii kanisa na marafiki, tunaomba kabisa tuweze kupata udhamini wa kusaidia nyumba ya Mungu iweze kujengwa, ili mikutano ambazo tunafanya zisiwe zina tatizo kwa sababu ya mvua. Hii inaweza kubeba watu na mikutano mingi inaweza kufanywa ndani ya kanisa, ya community, hata ya serikali inaweza kufanywa hapa, na ni kanisa ya watu wote. Kwa hiyo ni heshima iliyo mzuri, na tumebarikiwa leo kutembelewa na Mheshimiwa Rodgers Bwosi ambaye pia ni rafiki wa African Divine Church, kuona vile tunavyoendelea.
Tutashirikiana na hii kanisa kusaidia kujenga hili jengo, na pia ningewahimiza wengine, marafiki na wafadhili wengine wasaidie katika huu mradi, kwa sababu kanisa ndio msingi wa maisha yetu, wa familia zetu, na ningewasihi pia wengine wasaidiane katika hii juhudi. Sisi kama foundation tutasaidia pia hapa na tutaendelea kusaidiana mpaka ikamilike, lakini pia tungewahisi wengine ambao wanaweza kusaidia waje wasaidie huu mradi. Okay.
Sasa tungepata wapi 150 bucks?
Utapata zaidi.
Kama si Mungu amekutuma hapa.
Hiyo lazima tutaleta zaidi.
Asante sana.
Yeah.
Tuanze mpangilio wa kwenda mbele.
Yes, I'm not very old, I can jump.
You are not very old.
I'm not very old.